Wiki iliyopita nilifundisha sehemu ya kwanza ya kwenda kinyume na sheria, lakini leo nataka niangalie sehemu ya pili ya kwenda kinyume na sheria. Katika sehemu ya kwanza nilizungumza nikasema kwenda kinyume na sheria haimaanishi kwenda kinyume na sheria za nchi na taratibu zilizowekwa. Kwa maana sisi tunayafahamu maandiko ya kitabu kile cha Warumi 13 ya kwamba kila mtu na atii sheria na mamlaka kuu iliyowekwa, kwa maana zote zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwenda kinyume na sheria, isiingie kwenye akili za watu kwamba tunafundisha waumini kwenda kinyume na sheria za nchi. Warumi 13 inakataa. Lakini tunaposema kwenda kinyume na sheria, nilizungumza nikasema hatuwezi kuweka kila kitu kwenye title, kwenye heading. Ila tunaposema kwenda kinyume na sheria ni kwenda kinyume na taratibu, kwenda kinyume na kanuni, kwenda kinyume na mazoea, kwenda kinyume na itikadi, lakini vile vile kwenda kinyume na sheria ambazo zimewekwa kukinzana na Mungu, kwenda kinyume na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu, tunaenda kinyume nazo. Na hizo sheria zinawekwa wapi? Nikasema sheria si lazima iandikwe. Sheria inaweza kuwa written au ikawa sio written. Sheria inaweza kuwa wazi au ikawa iliyofichwa. So sheria maana yake ni kilichowekwa na kinafuatwa. Kwa mfano, kuna sheria za tamaduni ambazo unaambia katika mila yetu au tamaduni yetu usifanye hivi, ukifanya hivi utazaa. Haijaandikwa kokote, lakini sheria. So hizo ndo tunaenda nazo kinyume, ambazo na sisi tunakuja na neno nasema okay, nyie mnasema hivi lakini neno la Mungu linasema hivi. Na sehemu mojawapo ya sheria ambayo niliiweka makusudi ili tudili nayo leo ni kwenda kinyume na sheria za wachawi na washirikina. Inua mkono, sema kwenda kinyume cha sheria za wachawi na washirikina. Au hili somo tunaweza kuliita kwamba kufuta amri za kichawi. Maana yake wachawi huwa wana amri ambazo tunatakiwa tuende kinyume nazo. Sio tu kwenda kinyume, nimeongeza neno jingine pale leo, kuzifuta. Kwenda kinyume maana yake ni kukiuka tu. Tunazikiuka zile amri, tunazikiuka zile sheria. Lakini sitaki tu kiuke, nataka ufute zile amri. So leo tutajifunza kidogo kihistoria kidogo, na tutadili na kitabu cha Daniel peke yake. Nikupe tu historia unisikize. Daniel ni mtu ambaye tutamchukulia kama mojawapo wa mtumishi tutakayejifunza juu ya kwenda kinyume na sheria za kichawi na kishirikina, lakini pia kuzifuta. Yaani wewe huwa sababu ya sheria iliyozoeleka ya kichawi ifutwe. Sheria za kichawi. Kwa hiyo kuna sheria za kichawi ambazo zimesharatibiwa katika ulimwengu wa roho ambazo wanataka watu wote wazifate. Zaidi mbaya zaidi wanataka na watumishi wa Mungu na waliookoka tufate. Ni utaratibu wa kishirikina ambao wengi ndio mnaofuata. Wanaiamlia familia yenu iweje, wanaamua kazi yako iweje, wanaamua uchumi wako. Fungua macho. Mbaya zaidi wanaamua na wokovu wako uweje, wanaamua na maisha yako yaweje, ukitaka wanaamua ufe lini. Sasa Daniel alikuwa ni mtu mmoja hapo alipambana na hizi sheria za wachawi. Niwape historia na msikilize. Daniel alikuwa ni nabii au mtumishi wa Mungu pamoja na wenzake wakina Shadrach, Meshach na Abednego, ambao waliishi katika zama za watawala waliokuwa wanatawala kwa uchawi. Watawala wa Babeli, watawala wa Wakalidayo, watawala wa Umedi na Wajemi, wote walitawala kwa msaada wa wachawi. Msikize kwa makini. Na sheria zao walipozitunga zilipaswa kuja kupitiwa na wachawi ili zi align pamoja na wachawi, ziende sambamba na wachawi. Wachawi wakisema sheria hii haiendani na sisi, wanamshauri mfalme, mtawala, kuweka sheria inayoendana na wao. Sasa kipindi hicho ndipo walikuwepo watumishi wa Mungu, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Imagine na watumishi wa Mungu wameibuka katika utawala kama huu ambao mfalme lazima muhuri wake udhibitishwe na wachawi. Na inapoundwa cabinet ya ikulu lazima kuna position za wachawi live kabisa. Na nasikitika kusema hivi, hawa walikuwa wanafanya wazi, lakini katika serikali nyingi duniani sasa hivi, katika ikulu zao na katika mabunge lazima wa consult wachawi, japo wenyewe hawaweki wazi. Na nitaongea vitu vizito leo, mnisikilize. Wachawi wana sehemu kubwa sana katika serikali nyingi. Wachawi wana sehemu kubwa sana katika watawala, wana sheria zao. Sasa kwa serikali ya Ukalidayo, Babeli, serikali ya Uajemi, serikali ya Umedi, walikuwa wanaweka wachawi wazi, na ilikuwa ni miongoni mwa watawala. Serikali za leo Zinaficha. Ila nataka niwahakikishie, katika serikali nyingi za nchi, katika tawala nyingi za nchi, hawatawali bila consult wachawi. Wanaweza kuwapa majina mengi kwamba viongozi wa jadi. Wanaweza kuwakava wakawapa title viongozi wa jadi, but hao ni wizards. Sisi tunawajua kwa neno la Mungu lililohakikishwa ni washirikina na ni wachawi, kwa sababu hawaulizi kwa Mungu wetu. Watu wanauliza kwa mizimu, hawaulizi kwa Mungu wetu. Ndio maana maandiko yanasema, je, hakuna Mungu katika Israeli mpaka mkaenda kuuliza kwa roho waliokufa? Kwa hiyo hata ungepewa majina mazuri, wazee wetu wana majina, wazee wetu, wazee wa Bagamoyo, wazee wa Mombasa, wazee wa Lagos, hata kajina kazuri wazee, wengine wanaita machifu, kwa majina yote mazuri. Kwa hiyo wanapewa mamlaka za kiserikali japo haiko imeandikwa, lakini kwa Wamedi ilikuwa imeandikwa kabisa. Wao ilikuwa wazi. Sasa Daniel yuko katika kipindi hicho ambacho sheria lazima zihakikiwe na wachawi. Maandiko yanasema, ukisoma, nitakuwa nasoma kutoka sura ya mbele na rudi nyuma kwa makusudi. Ukisoma sura ya 3 unamkuta Daniel anaingia kwenye problem. Kwa nini anaingia kwenye problem? I will tell you. Nebukadnezar mfalme, huyu ni mfalme wa Babeli, alifanya sanamu ya dhahabu. Hebu angalia. Sanamu inawafanya watu wawe ni idol worshipers. Watu wakiwa idol worshipers, usizungushe maneno, wanaabudu mizimu. Miungu, sio Mungu, ni miungu. Maana ni miungu, maana ni mungu wadogo. That's witchcraft. Nebukadnezar mfalme alifanya sanamu ya dhahabu. Wangapi wananisikiliza leo hapa? Alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha kati ya uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Akasimamisha sanamu. Ndipo Nebukadnezar akatuma watu kuwakusanya maamiri. Angalia. Maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu. Na unatakiwa ujiulize, wachawi wako wapi hapo? Ndio waliotengeneza sanamu. Ndio walitoa wazo la sanamu. Hilo wazo lilikutoka kwa Mungu. Wakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyosimamisha. Wakasimama mbele ya sanamu mfalme Nebukadnezar aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, mmeamriwa hivi. Amri, sheria tayari imepita. Gesi ni sheria ya nini? Kuabudu sanamu. Mmeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadnezar aliyosimamisha. Lazima, sheria. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Adhabu kwa mtu asiyefuata sheria. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaabudu ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyosimamisha. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Why mashtaka? Kwa sababu kuna watu wameenda kinyume na nini? Na sheria. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadnezar, mfalme uishi milele. Wewe u mfalme uliotoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima kuanguka na kuabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Lengo la hii sheria ni nini? I will show you. Mtumishi, uchawi uko wapi? I will show you. Wachawi ni wajanja. Kuna wachawi pale wamejificha. Mtumishi uko wapi? I will show you. Wachawi walikaa, kuna kitu kiliwatibua. Wakaenda kutoa wazo. Ichongo sanamu. Mfalme, tunakupenda sana. Chonga sanamu. Wanaweza kuingia bungeni hao wakatoa wazo la bungeni. Likaonekana ni wazo bora la uchumi. Ila kuna sababu anayo behind the scene. Mfalme akaona, mbona kitu chema hiki? Kumbe watu wananipenda kiasi hiki. Tena nitengeneze sanamu ya dhahabu. Walikuwa na sababu yao ipi? I'll show you. Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Na waangalia mashtaka yao ilikuwaje? Walimtega mfalme atengeneze sanamu ambao wanajua ile sanamu iko kinyume na kawaida ya Mungu. Kwa hiyo kwa nini? Kuna watu ambao nitakurudisha nyuma, nimekwambia nitakuwa nasoma mbele na rudi nyuma.
Wakaleta mashtaka kwamba kuna Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka, wanamwambia mfalme, kuna Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Kumbuka amri ilikuwa inasema ya kwamba haliwaita wakuu wote wa wilaya waabudu juu ya ile sanamu, lakini kuna wakuu wa wilaya wengine ambao hawakwenda. Na hao wakuu wa wilaya waliweka na mfalme. Waliweka kwa sababu gani? I will show you, tarudi kule nyuma. Anasema kuna wakuu wa wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa mfalme hawakujali wewe, wala hawatumikii miungu yako, hawatumikii mizimu yako, wala kuiabudu, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Kwamba wewe mfalme katika uongozi kuna Wayahudi uliowaweka, kuna Waisraeli uliowaweka kwenye wilaya ya Babeli. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuja kuabudu ulipoita watu, hawakuja hapa, hawakuja ikulu. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Na story ilivyoendelea, tuishie kwanza hapa. Turudi sura ya pili. Sura ya pili, kwanza mstari wa kwanza, unagundua kitu pale. Hawa watu walikujaje wakawa nini? Wakawa kuwa wilaya, wakati wao ni Wayahudi. Naongea na watu wanaosikiza kweli hapa? I'm worried. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanakuwa nini? Ni miongoni waliokuwa katika ile uongozi wa wilaya ya Babeli. Lakini hawakwenda kuabudu, na sanamu ilipowekwa wakuu wote wa wilaya zote walikuja. Kwa nini hawakwenda? Na turudi kwanza, kwa nini walikuwa wakuu wa wilaya? Tupate sababu pale. Hata mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi ukamwacha. Mnisikilize. Nebukadneza mfalme wa Babeli aliota ndoto. Alipoota ndoto, maandiko yanasema hadi usingizi ukamuondoka. Akawaita watu wamtafsirie ndoto. Guess aliyowaita. Listen. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, ambao kule mbele wanawaficha. Alipoota ndoto, alafu ile ndoto ikamtoka. Neno kumtoka maana yake alisahau, haikumbuki. Lakini roho na huwa inatokea, nishafundisha mambo kama hayo by the way. Roho inakuambia kuna kitu uliota lakini you can't recall. You can't remember. Akasema okay. Watu wa kwanza kuita ikulu waganga. Ndipo mfalme akatoa amri akawaita waganga na wachawi. Kule kwao uchawi sio kitu cha kuficha, ilikuwa ni wako kwenye hierarchy. Ukiangalia organogram ya utawala wa Babeli, wachawi wamo na waganga. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Listen, nitakuwa naruka. Kiufupi, walipoenda hawakufanikiwa. Piga kelele, waganga hawakufanikiwa. Hawanisikii. Wachawi hawakufanikiwa mbele ya mfalme. Now, kama waganga na wachawi hawakufanikiwa, ndipo baadaye wakagundua kuna mtu anaitwa Daniel. Wakamwambia mfalme, kama waganga, napenda hii, kama waganga na wachawi na wasihiri na wapiga ramli hawakufanikiwa, raisi, mfalme, yupo mtu wa Mungu anaitwa Daniel. Wakamfuata Daniel. Wengi mnajua historia, lakini kumbuka kuna kinyongo hapa kimetengenezwa. You don't get me. Kuna problem imekuwa created hapa. Problem ni nini? Kuna watu ambao ni viongozi ndani ya serikali walio wachawi, tena wanatambulika kwa vyeo vyao wachawi, wameshindwa kumsaidia mfalme. Guess anayekuja kumsaidia ni nani? Nabii wa Mungu. Kwa hiyo kuna tatizo hapa. Kwa Daniel akaja. Wote mnajua historia. Daniel alipokuja akafafanua ndoto ya mfalme. Lakini mwishoni, tuwekee andiko mwishoni pale, mwishoni kabisa, akamuomba mfalme, akamwambia nina ndugu zangu Shadrach, Meshach na Abednego waweke kwenye wilaya ya Babeli. Ai. Now, twende kwenye akili. Kama Shadrach, Meshach na Abednego walio kwenye wilaya ya Babeli walichukua nafasi ya nani? Ndio maana uone wakitajwa kule mbele. Ukiendea sura hiyo ya pili, mwishoni mwishoni utakuta Daniel anamwambia mfalme, mfalme nina ndugu zangu. Kwa sababu Daniel yeye alipelekwa moja kwa moja ikulu. Akakaa ikulu. Walipomchukua Daniel akamweka ikulu, akamwambia kwenye kale ka wilaya ka Babeli, ilikuwa ni wilaya ambayo ilikuwa ni very potential. Daniel akasema no, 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 no. Hii wilaya ina waganga. Kama nimewazidi waganga na nimezidi wachawi, Kwa nini wasikae ndugu yangu Shadrach? Asikae ndugu yangu Meshach, asikae ndugu yangu Abednego? Mfalme kwa kumheshimu Daniel akaona kama waganga walishindwa, niwekee vijana wako hapa. Kasuprakita kataraba indaradia dozi antaka prania maande katiska dia no e periska diamande katekatia. Siku tukiondoa wachawi mahali, tutakaa sisi haya. Siku tukimwondoa mtu mmoja katika position mahali fulani, kwenye ofisi fulani, atakaa mtu wa Mungu, atakaa mtu wa Mungu. Sema naenda kinyume na sheria za kichawi. Hebu weka hilo andiko. Now, hebu angalia Daniel. Kumbuka nimeanza sura ya 3 na rudi nyuma. Nikupe kisa kwa nini waliwategea mtego. Tena Daniel akamuomba mfalme, naye akamweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la nani? La mfalme. So Daniel alikuwa wapi? Ikulu. Lakini akamwambia no, nina washikaji zangu, nina masela, nina wanangu. Mwambie mwenzako siku ukipata nafasi niite mwana, nishtue. Mwambie mwenzako ukipata nafasi usikae mwenyewe, waite wana. So Daniel akaita wanae, watu wake. Akasema ninao Shadrach, Meshach na Abednego. Guess wakae wapi? Wale wachawi hawana nafasi tena. Nao wakakaa, ndio akapeleka wazo kwa siri. Mfalme mmoja tunakupenda sana. Mfalme ajua wamemtrap. Mfalme mmoja tunakupenda sana. Aha, niambie mfalme uishi milele. Mfalme uishi milele. Unajua tunakupenda sana. Tumetoka mbali sana ujue. Hii nchi haujaheshimiwa kwa vya kutosha. Niambie sijaheshimiwaje? Unajua unatakiwa utengenezwe sanamu yenye dhahabu. Dhahabu ina meta meta. Na unajua kila mtu anatakiwa aiabudu. Kumbe wanawalenga Shadrach. Wamechukua nafasi za wachawi. Hapa ndipo ninaoneaga huruma wale viongozi wa kisiasa ambao wanajiita wameokoka na hawana nguvu za Mungu. Na wengi kama mshaona tu wakishawachagua tukawapeleka huko, hawasali. You will die. Watu wanakaa ofisini kwa uchawi, wewe unaenda kichwa kichwa. Kumbe ni hila. Ndipo unapoenda sura ya 3 tuliyosoma mwanzoni. Wakamtegea mtego. Mfalme bila kushtuka kwamba wanatafuta wale, akatoa amri, aliyekataa kuabudu sanamu yangu afanyeje? Meaning walipoteza nafasi zao za uchawi, wakafanya uchawi wao, wakaendeleza mila zao kupitia sanamu. Kwa ili mfalme aendelee kuwatumia kwa staili nyingine. Kama mfalme hawezi kutupa nafasi katika ofisi ya Babeli, atatupa nafasi kupitia sanamu. Sasa unagundua ndio kisa. So problem yote ilikuja baada ya Daniel, Shadrach, Daniel kutoa tafsiri iliyoshinda wachawi. Wachawi wakasema tutakuonyesha. Wakatengeneza nini? Sheria. Wachawi waliokutengeneza sheria kwenu kwa sababu hawataki mvuke ile sheria. Hawataki muende shule. Hawataki watu wajenge nyumba. Hawataki watu waolewe. Lakini siku ya leo tunavunja kila sheria. Are you ready? Sikuoni. Are you ready? Are you ready? Somebody, are you ready? Somebody, are you ready? Sioni mkono wako. Somebody, are you ready? Are you ready? Get. Now, alipokuja Daniel akavuruga kila kitu. Listen, unajua hii kitu ninachofundisha nataka ikuingie ndani. Tumtumie Daniel, utaona. Daniel alipofika pale akawashinda wachawi, waganga na washirikina wote, sio? Ndipo akaintroduce nini? Law. Unajua kwa nini iliwekwa sheria kwenu? Sheria iliwekwa ili msiwashinde tena. Kwa hiyo ukasema ili hao wasipate nguvu tena, toke nini? Listen, wachawi wana sheria zao. Inawezekana zisiwe wazi. Lakini unakuta mtu fulani kawekewa. Kuna sheria ya mtu binafsi iliyokuwa na uchawi. Kuna mtu amewekewa sheria tu ya ajabu, hata toka nje ya nchi, hata toka ndani ya nchi. No matter anapojaribu kutafuta visa, wapi? Ni sheria. Sheria maana yake mpaka. Na ubiri watu wasioelewa. Sheria maana yake usivuke. Kazi ya sheria ni kudraw line.
So kuna watu walishawekewa sheria. Kuna mtu unakuta binafsi ameweka sheria uolewi, atachumbiwa na watu 100. Kuna mtu ameweka sheria uzai, atatembelea madaktari wote. Okay, kuna sheria ya mtu mmoja, lakini kuna sheria ya familia. Unakuta jamii, familia yao wako hivyo wote, dada zake hivyo, manti zake hivyo, ni sheria ya jamii. Na kuna sheria ya nchi, nchi hata ifanye nini haivuki hapo. Imagine nchi ilivyo kubwa na umaarufu wa nchi hii, alafu kwenye mpira ni kichwa cha ndawazimu. Na niko kwenye maombi maalum ya kuombea Taifa Star. I think there is something wrong. Nimeongelea michezo sababu ni mwana michezo. Timu haishindi, timu haiendi kokote, maneno, taarabu. So wale watu walikuwa wanaamua nchi ikaeje. So sheria ikatoa ikawekwa. Why? Na sheria iliwekwa ili watu wa Mungu wasivuke. Walijua kwa sheria hii hawatoboi. Na sheria ile iliyofanya Daniel, I mean Shadrach, Meshach na Abednego. Kuna watu washakuulizwa, hivi wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanakamatwa, mbona Daniel hakukamatwa? Issue ni rahisi. Hii issue ilikuwa inahusu wilaya ya Babeli. Ndio maana unaona amri ilitoka wakuu wa wilaya wote waje, walikuwa na walenga wao. Daniel alikuwa ikulu, alikuwa kwenye wilaya. Ndio maana hakuguswa. Kwa hiyo kulitakiwa kutoka watu wakuu wa wilaya. Ndio kwa walenga. Na ndio maana Daniel, ambapo Daniel hakusujudu by the way, lakini hajafatwa. Kwa nini? Kuna watu walitolewa kwenye nafasi zao kule Babeli. Ndio maana hakupeleka mashtaka ya Daniel, walipeleka mashtaka ya watu wa Babeli ambao Daniel aliwaombea wakae, walichukua nafasi za watu. Unapoona una shine mahali, kuna nafasi ya mshirikina umechukua. Sasa mshirikina anachokifanya ni nini? Anaenda kukuwekea nini? Sheria. Sheria maana yake nini? Asivuke hivi, asipate hiki. Unapata kazi alafu mshirikina anaenda anasema asipate mshahara. Unashangaa kazi unafanya lakini ishachorwa sheria, amri. Gesi amri inatoka wapi? Kwa mganga. Akiona kibuyu tu. Ameolewa eh? Sasa asizae. Wanafurahi sasa wagombane. Ni wanaamua kule. Na ngoja nikupe mfano wa pili. Nenda sura ya 5. Nenda sura ya 5, kitabu hicho hicho. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake elfu karamu kubwa, akanywa divai mbele ya hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, huyu ni mfalme mwingine, lakini enzi hizo hizo akina Daniel. Alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu. Basi wakavileta vyombo vya dhahabu vilivyotoka katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akaona kitanga cha ule mkono ulioandika. Yaani walikuwa kwenye sherehe, wanafanya vitu vya ajabu, wanakunywa mbele ya masanamu yao, wakamchukiza Mungu, wakaona mkono unaandika kitanga, yani mkono tu. Imagine unaona mkono unaandika ukutani. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi. Imagine, hebu angalia serikali. Na waambieni hivi, naongea japo mnanyamaza, si uoga wenu mnaotoaga wapi? Serikali nyingi duniani zinawatumia ila hawaweki wazi. Tofauti ni kwamba hao walikuwa wanawekwa wazi. Serikali nyingi vitu vingi wanaitwa kwanza waganga. Na waambieni, amuongozi na mnachokijua. Mfalme akalia, akaamuru kitu cha kwanza, waletwe wachawi. Akaamuru waletwe wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena. Ukisikia Wakalidayo walikuwa mafundi haswa. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu wa yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi za zambarau. Kasheshe ya pili. Kumbuka ile ya kwanza ilishaishaga. Kaita tena timbwili jingine. Kipindi hicho baada ya kuweka ile sheria ya sanamu na nini, wachawi wakapata tena sifa. Akawarudisha. Wakatawala tena. Ikazuka timbwili jingine. Mungu naye haishiwi. Anasema umewarudisha wachawi, I will show you. Mungu akaandika kwa kidole ta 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 ta. Biblia akawaambia wamuonyeshe tafsiri yake. Akavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa huyo mtu atakayetoa tafsiri zawadi hiyo atavikwa mavazi ya nini? Ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
I don't know, I think ni kama waziri mkuu huyu. Mtu wa tatu, dililo, piga kile dililo. Mfalme anasema atakayeniambia tafsiri ya yale maneno ukutani, zawadi ni hiyo hapo. Basi wakaingia wenye hekima wote, lakini walioalika wa kwanza ni watu gani? Wachawi. Ukisikia wenye hekima, sio wenye hekima kwamba wa shuleni. Basi wakaingia wenye hekima wote na wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma. Walikuwa wanawapaka kajina kazuri na wao walikuwa wanaitwa wenye hekima wa mfalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malikia akanena akasema, e mfalme uishi milele, fikira zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye ana roho ya miungu, hawasemi Mungu, ana roho ya miungu watakatifu, yani kana kwamba zile miungu yote, roho za ile miungu zimehamia kwake. Hawasemi Mungu, ana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana. Baba yake yupi? Ni yule wa zamani yule. Mmekumbuka sasa? Katika sura ngapi? Sura ya pili. Kuna baba yake alikuwa anaitwa nani? Nebukadnezar. Huyu anaitwa nani? Belshaza. So baba yake aliwahi kumtumia Daniel. Huyo malkia akamwambia, sikiliza usihangaike. Kuna jamaa mmoja, hii miungu yote ya nchi imehamia kwake. Asemi Mungu, ila ni miungu watakatifu kwa ndani yake. Baba yako aliwahi kumtumia, mwite. Alisema katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Yaani unapofundisha watu waliolala wasioelewa, hawaamini ni Mungu, ila walimchukua Daniel kipindi kile wakamwambia, sasa wewe ni mganga mkuu na ni mchawi mkuu. Ndio maana mimi mtu nikifanya muujiza kaniita mchawi, sihangaiki kwa sababu Daniel alishatangulia kutusaidia. Kwa wao walimweka Daniel ikulu kama mkuu wa waganga na wachawi. Ndio maana kipindi kile cha kina Daniel, Meshaki na Abednego, yeye alikuwa amechukua cheo huko kule ndani. Ni mkuu wa waganga na wachawi. Kwa hiyo baba yako mfalme akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Mnajimu mkuu Danieli, Mkalidayo mkuu Danieli, mganga mkuu Danieli, mchawi mkuu Danieli. Hiyo ni kwa mjibu wao, kwa sababu wao hawajui mambo ya Mungu, hawajui mambo ya nabii. Kwa hiyo wanaona huyu ni uchawi wake ni mwingi. Ukiona mtu anakazana huko mtaani kwenu kuniita mchawi, ni kwamba nimemzidi, kwa hiyo inabidi aniite mchawi mkuu wake. Usiwa una listen, washtukie sana marafiki zako mtaani wanao, yule ni mchawi, yule ni mchawi, kajaribu kashindwa. Angalia. Rudisha. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufumbua mafundo zinaonekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza, basi na aitwe Danieli naye ataonyesha tafsiri. Huyu mfalme anaitwa Belshaza, lakini Daniel alikuwa na jina la pili, naye aliitwa Belteshaza. Kwa hiyo muite jina anataka kufanana na mtoto wake. Ndipo Daniel akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Daniel, je, wewe ndiye Daniel yule uliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu? Ni wewe? Nimesikia habari zako bwana, kwamba roho ya miungu, sio Mungu, roho ya miungu iko ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zinaonekana kwako. Wewe tunahitaji watu kama hao kwenye government hii. Hao ndio tunaitaga political prophets. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hilo na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Mchawi mkuu, nisaidie. Okay. Wote tunaelewa, tusifanye story kuwa ndefu. Daniel alimfumbulia. Kwanza huyu mfalme alisahau kilichoandikwa. Daniel akamwambia kilichoandikwa pale kiliandikwa mene mene tekeli na peresi. Mfalme akashtuka kwanza, huyu amejuaje maneno? Akamwambia go deeper. Akamwambia hadi maneno yaliyoandikwa, akampa na tafsiri yake. Baada ya hapo nenda pale mbele na maandiko yaliyoandikwa ni haya, akamfumbulia mene mene tekeli na peresi, mene mene tako and ufrazim kwa Kiingereza. Tafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Haya jamani, go deeper.
Anamwambia mfalme niendelee, anamwambia dipa tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepungua. Ay, ay, ay. Peres, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Okay, ndipo Belshaza akatoa amri nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau. Wakamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Watu wa Mungu oye! Guess, mtu wa tatu kwenye ufalme na ni nabii wa Bwana. Nimeona watu hapa Tanzania sijui wametoa wapi ujinga. Wewe unagombeaje? Unagombeaje ubunge wakati ni mtumishi? Na wengine mko ndani mko mnaoji. Hamsomi Biblia. The guy is a prophet and is a prime minister. Mimi naongea watu wa kuchukua nafasi serikalini hapa. Kwenye makampuni makubwa. Kwenda UN, Umoja wa Mataifa, kwenye makampuni makubwa, kwenye hey. Mnapoacha kuchukua hizi nafasi wanakalia wachawi. Afu gesi wachawi wanafanyaje? Wanatengeneza taratibu na kanuni za maisha kila siku. You understand what I mean? Wanatengeneza taratibu za kila siku za afya za nini zenye ushirikina ndani. Afu nyie mnateseka kimaisha sababu aliyepitisha kanuni alipitisha kwa maslahi ya wachawi. So Daniel akawafuta wachawi tena. Kumbuka walifutwa kipindi cha babake nani? Nebukadnezar. Wakasaulika. Kipindi hicho ikawa ni Daniel, ikawa ni Shadrach, ikawa ni Meshach. Wakatunga na sheria kuwadhibiti, ikashindikana. Ilishindikanaje? Walitupwa kwenye moto na wakatoka. Kwa hiyo wachawi wakakosa sifa. Siku alipokufa yule baba, mwanae Belshaza akatawala, wachawi wakarudi. Oh, sisi tulikuwa na baba yako bwana. Wakajaa. Mungu naye akaleta kisa. Akaleta jambo jingine. Danieli akatangua. Akatafsiri ndoto. Akawafuta tena waganga. Alipowafuta tu wakaenda kutengeneza sheria nyingine. Sura inayofuata. Unajua mjue hivi vitu ni programmed. Havitokei kama coincidence. Sura inayofuata ya 6. Wakasema okay, umetufuta, ngoja uone. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali. Wakasubiri mpaka kuna kipindi cha mfalme mwingine akaja anaitwa Dario. Wachawi hawachoki. Wanamtesa mtu mmoja, wanasubiri mpaka uzao wangapi wanachukua mwingine. Ndio maana unashangaa kuna kuwa na kichaa. Baada ya muda fulani panakuwa na kichaa tena. Naongea na nyie maisha kila siku. Unasikia kulikuwa na mtu ana kifafa, baadaye inaenda anakuja tena kifafa. Hao wachawi walikuwa kipindi cha nani? Nebukadnezar, wakapotea. Sababu nafasi yake ilichukuliwa na watu wa Mungu. Watu wa Mungu msipochukua hizi nafasi, hawa jamaa watatuharibu hadi bungeni wamo. Naongea na vitu vikubwa hapa, lakini kwa sababu mnataka tu kuombewa, mna uvimbe, hamwazi mambo ya nchi. Ona mlivyonyamaza. Kwani wote mnauma uvimbe hapa? Sema amina. Kipindi cha Nebukadnezar hao watumishi wa Mungu walipoinuka wakapotea. Baadaye wakaja kipindi cha nani? Belshaza. Daniel akawafuta. Wakarudi kipindi cha Dario. Hawakomi. Sasa umetufuta. Wakasubiri mfalme mwingine mpya. Alikuwa akiingia mfalme mpya anakuja. Akaja mfalme mpya anaitwa Dario. Angalia sura iliyofuata. Kipindi hicho Daniel shatamba, wakasema dawa yake inachemka, subiri tunasubiri huyu atoke. Alipokufa tu akaja mfalme mwingine anaitwa Dario. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakuu watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao. Huyu mfalme alipokuja akamfeva Daniel, wakasema Daniel tena. Huyu Daniel alikuwepo. Na juu yao akaweka wakuu wangapi? Watatu. Ni mfalme mpya huyu. Wa kwanza nani? Nebukadnezar. Wa pili Belshaza. Wa tatu Dario. Daniel yupo. Na juu yao akaweka wakuu watatu. Daniel alikuwa mmoja wao. Na maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Imagine, mfalme asipate hasara, afu kuna nabii wa Bwana. Afu siku hizi ukiona watu wanapiga kelele mtandaoni, oh, wewe mtumishi wa Mungu unakuja kiongozi. Wachawi hawataki uingie pale katikati. Mwe mnakuwa macho nyie waliookoka, ni wachawi wale. Wewe kinachokukera mtumishi wa Mungu aingie pale kwenye mawaziri ni nini? Kelele nyingi mnazo, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, akae tu, aombee wagonjwa, akae tu, aombee wagonjwa, wameshapona sasa. Na baada ya injili hii, waliookoka haijalishi ni kanisa gani, wataingia kila sekta. It's my prophecy. It's my prophecy.
It will come to pass. Iwe ni makatibu wakuu, tutakuwa nao. Iwe ni mawaziri, tutakuwa nao. Iwe ni wabunge, tutakuwa nao. Na wakati fulani huko mbele ukifika, rais tutakuwa naye. Na nishawaambia, sio huu rais wa kesho kutwa, achana na huko mbeleni huko. Rais atanena kwa lugha UEC. Nimerudia ni mara ngapi? Ya 4. UEC. Nishamuona kuna waziri, kuna rais atakuja anasema amasu kintika pradia. Alafu akimaliza kusema rush kwa mahanta, afa anasema ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuketi hapo. Wakati waja na nishauona. Ila kwa miaka hii miongo hii wanaanza kuandaa watendakazi. Wanaanza kuandaa watendakazi wake. Waliokoka wataingia kwa nguvu, wanaompenda Jehova wataingia kwa nguvu, wacha Mungu wataingia kwa nguvu. Kila sekta, kila mahali, kila idara, kila kiwango, kila position wanaingia kutoa hesabu, kukagua, kuangalia mambo yanaendaje, kufuta wachawi, kufuta washirikina, kufuta irizi. Somebody shout yeah! Nipe hiyo kitu. Wakati waja na itakuwepo mwaka huu. Na niwaambie siku kikaribia nitawaambia. Niombee tu uzima. Hii nishaona. Ila kuanzia hii umuro unaokuja wataanza kuingia wengi ambao ni wacha Mungu na wenye msimamo wa Yesu. Kama unampenda Jehova na una ndugu yako anataka kuingia, muombe kwa bidii, usikate tamaa, ataingia kwa jina. Tunawahitaji akiwepo Nebukadneza, tunawahitaji akiwepo Belshaza, tunawahitaji akiwepo Dario, tunawahitaji akija nani. Wanatakiwa kuwapo pale waangalie mambo yanavyoenda. Lazima awepo nabii wa Bwana, lazima awepo mtumishi wa Bwana, lazima awepo jicho la Bwana, lazima. Karabasotika ya mande. Daniel nampenda, yupo. Sema yupo. Nebukadneza, kipindi cha Nebukadneza, Daniel. Kipindi cha Belshaza, Daniel. Kipindi cha Dario, Daniel. Mungu akasema no, fanyeni uchawi wenu, lakini nitataka mtu wangu pale awafinye. Imagine mambo yanaenda huko, watu people are discussing na waganga pembeni. There is nobody to talk. Inapokea tu mishahara. Alafu ukiuliza nimeokoka. Wewe, umeokoka wewe? Unafikiri ulienda hapo kwa ajili ya kula chakula na kupata mshahara? Mungu atakuhukumu. Ulienda kumtetea Yesu aliye hai. Pasupli intakasupla. Mwambie mwenzako, waganga na washirikina wanaandaa sheria zao, wanaandaa amri zao, lakini hatuendi sehemu. Tutazifuta, tutaendelea kutoka Nebukadneza kwa Belshaza, kwa Belshaza kwa Dario. Now tuendelee kusoma. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Imagine. Unafikiri angekuwa salama huyu? Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Ay. Imagine juu ya mwanzoni alikuwa ni juu ya kitengo tu cha wenye hekima, yani waganga, wachawi na Wakalidayo. Sasa hivi mfalme anawaza, huyu sio tu kwa kitengo. Wakasema nini? Akasema mfalme huyu, na wote hizi ni hila za wachawi. Kwa sababu unatakiwa ujue kwa nini wachawi. Simple, ni kwa sababu walikuwa wanachukua nafasi zao. Na ndio maana aliitwa mkuu wao. Na hivi unajua kama Daniel alikuwa mkuu wa wachawi, alichokifanya ni nini? Maana yake aliwaambia hakuna kufanya hivi, tunaabudu hivi. Ikulu ligeuka kuwa pambio. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana sababu ya kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Wakatafuta namna, kwa sababu jamaa anawazibia. Na ngoja niwaambie, ulikuwa sio wivu wa kisiasa, ulikuwa ni wivu wa mambo ya ulimwengu wa roho. Walikuwa hawana nguvu tena rohoni. Naongea na watu wanaoniangalia tu hapa. Wakatafuta namna. Kwa hiyo wakaidiana wakasema, hii sio issue ya mambo ya utawala, tumtafute kwenye issue za kiroho, tutamkamata.
Ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Umeona hiyo kitu? So huyu Daniel anafuata sheria ya nani? Kwa hiyo na sisi tutunge sheria yetu ya kichawi. Aya, hujanisikia. Kwa sheria za kichawi zipo kukinzana na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ubarikiwe, sheria ya kichawi uwe maskini. Sheria ya Mungu uwe mzima, sheria ya kichawi. So wao kama naongea na watu wanaelewa kweli hapa. Kwa hiyo wakamwangalia wakasema, tutengeneze sheria nyingine ambayo iko kinyume na sheria ya Mungu. Ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika sheria ya mambo ya Mungu wake. Maana yake tutengeneze sheria inayokinzana na sheria ya Mungu wake. Ndio zinaitwa sheria za kichawi. Sheria inalenga uende kinyume. Sheria inalenga usifikie mahali Mungu alipokusudia. Sheria inalenga usiwe na amani na Mungu wako. Sheria inalenga, ndo maana sheria za kichawi. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Ni wanafiki hao jamaa. Ngoja niongee neno fulani ambalo litaleta taharuki, but I don't care. Kila chawa wa mama mtandaoni au serikali au bungeni ni adui yake. I'm sorry for saying that. I wish mama angesikia hili neno. Kila chawa wa mama anamfagilia mama ni maadui zake wote. Amna anampenda hata huyu. Waongo wakubwa. Ogopa mtu anasema hey, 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 ogopa. Wale wote hakuna kitu, wao ni waongo, ni waongo, ni michawi ile. Nilijua kupiga makofi sababu si mjomba wako. Wakafika hapa, mfalme uishi milele. Hawa watu wa mfalme unaupiga mwingi. Yaani mama angekuwa makini nao watu wanaupiga mwingi wote, hakuna waongo. Hadi unamwagika. Alafu watu wengine wametoka nje ya nchi. Wameona kwenye mtandao. Tunamtaka wa rais wa Tanzania awe rais wetu. Kweli? Kwa katiba ipi? Yaani kuna unafiki wa viwango vya degree. Yaani kwa katiba ipi? Yaani nisongee sana, but ashanisikia. Walikuwepo hata zamani. Mfalme Dario uishi milele. Wanakutumia kwa mambo yao. Kumbe wao wanataka kusecure nafasi zao. Mfalme unaupiga mwingi. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja kwenye social media na kwenye TV na mbele ya vyombo vya habari. Wakaenda mbele ya mfalme akamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele, unaupiga mwingi. Mawaziri wote wakamwambia, hii ndio taarifa wanampa sasa. Wanampa mfalme sasa. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri, ona walivyoongo eti wote. Na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme. Ukisema wote maana yake na Daniel yumo. Si uongo huu? Maana katika uongozi huo Daniel yumo. Yumo sasa hapo. Hiki kitu walichokubaliana Daniel alikuwepo. Ni uongo. Mchongo. Ripoti ya mnini? Ya mchongo. Wakasema mawaziri wote wa ufalme na manaibu na mawaziri, kila mtu amekubali, unaopiga mwingi. Mitano tena. Yaani hao ndo wa kwanza kwenye kampeni, weka chini usiwatumie. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wanafanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme, ili kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme atatupa katika tundu la simba. Ngoja nikutafsirie kwamba hao watu wote waliowataja japo ni uongo, wamekubaliana katika vikao vyao ya kwamba mtu yote asimuombe Mungu mwingine, asiombe mtu dua kwa mtu mwingine, ila watu wote wakiomba dua wakuombe wewe, maana yake wewe ndio Mungu wetu. Mfalme aliposikia wanamwambia na upiga mwingi, akasema hawa si ndio watu, hawa si ndio chawa, akawasikiliza. Kumbe hawana lengo na mfalme, wana lengo na nini? Na Daniel. Sasa mfalme wanampa ushauri sasa. Sasa mfalme piga marufuku. Piga marufuku. Ndio inaitwa sheria za kichawi. Amri za kichawi. Na kwa apostle inakuwaje amri ya kichawi hiyo ni wanasiasa? No, ni wale ambao waliitwa tafsiri ndoto wakafeli. Kwa nini kila saa wanapofeli ndio inakuja hii? Unagundua ni wale wachawi. Kwa hiyo mtu anaweza kuja kwa sura tu ya sui nani? Sio hiyo. Behind kuna spirit ya witchcraft. Hapo walikuwa wanakuja na title maamiri, mawaziri wakuu, maliwali, sijui madiwani, walikuwa wanakuja kwa hizo title. Lakini kasheshe ilianzia wapi? Ilianzia kwa waliposhindwa kutafsiri ndoto, ambapo waliitwa watu gani? Wachawi. Kwa hiyo waliosuma watu gani? Waliotuma watu gani? Wachawi. Nendeni muambie mfalme hivi, ili Daniel aondoke turudi. Maana Daniel akiwepo pale wachawi hawatumiki. Amnisikii.
Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Weka sheria. Na kuna familia hapa nitaongea mpaka utasikitika. Kuna familia, kuna sheria ibadiliki no matter unaombewa makanisa mangapi. Kuna sheria imewekwa kwenu ubadiliki. Wakamwambia mfalme this, unajua kwa nini ulimwambia isibadilike? Maana yake zimekuwa zikiwekwa sheria zinatanguliwa, lakini tuweke moja. Tuweke sheria moja ambayo hakuna atakayebadilisha. Sheria iwe nzito kama ya Wamedi na Waajemi. Basi mfalme Dario akatia sahihi. Kwa nini ametia sahihi? Wameshamsifia. Uishi milele, unaupiga mwingi. Bila kukagua ile kauli, watu wanania, watu hizi kauli za wanasiasa za kumpetepeti mtu, wanaangalia matumbo yao, wanaangalia uchaguzi ujao wapewe kama nani, achaguliwe kama nani. Hawana upendo wa kweli. Waongo. Waongo. Hakuna upendo. Kama kuna watu wa kupiga chini kwenye waziri ujao ni hawa. Vierere wote. Okay, apostle unachoongea nini? You will see. Kama watawaweka tena na wanajua ni term yake ya mwisho, utaona watakavyo behave. You will see. Kwa nao ni malaika. Hey! Unapiga mwingi kama Morrison. Nawe subiri wakishajua ni term ya mwisho, you will see. They will be behaving so funny. Muda wa kuwapiga chini nao. Wake up. Maandiko yanasema wakamlazimisha mfalme bila ya kujua, kwa kumsifia mfalme. Weshime. Wanaanguka hivi kila. Imagine rais anashangaa amevamiwa tangu madiwani. Huyo analala. Nini jamani? Unaupiga sana. Sasa walipoona amevutika kwenye kauli yao, ndio wakaja wakasema listen. Kwa jinsi ulivyo wewe mtukufu, haruhusiwi kuabudiwa mtu mwingine. Tuna kuanzia sasa ndani ya siku 30 tunakuabudu wewe. Ndani ya siku 30 hatutamwabudu mtu mwingine. Tukimkuta mtu anamwabudu Mungu mwingine, hachinjwe. Mfalme naye akafurahi, siku 30 tu. Wanamvuta tu. Wana malengo yao. Mfalme akasema, siku 30 no problem. Basi mtaniabudu mimi na kuniomba mimi. Akaanguka sheria, akaweka na muhuri usioweza kubadilika. Ili walijua kabisa Daniel hawezi kumwabudu mfalme. Atamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo wamemkamata ili auawe. Ukiendelea na story, Daniel aliposikia amri imetoka, alikuwa anaabudu ndani, amefunga milango. Walipoweka amri, na alipenda li Daniel wewe. Leo hii maviongozi yote ambayo yameokoka hayana sifa mengi ya Daniel. Maoga. Daniel aliposikia amri imetoka, ndipo akafungua milango na madirisha ili watu wamuone. Amri inasemaje? Aabudiwe mfalme ndani ya siku ngapi? 30. 30 tu. Wanamwambia mfalme 30 tu ili uonyeshe utukufu wako kwenye nchi. 30 tu. 30. Mfalme 30 tu. Onyesha utukufu wako ndani ya siku 30 tu. Akasema, siku ngapi? No problem. Yaani mwezi mzima. Basi mwezi mzima mtakuwa mnaniabudu mimi. Baada ya hapo mtaendelea kuabudu Mungu mwingine. Wakijua Daniel, hizi sheria zinazotungwaga mahali fulani hata mwenye kampuni zinaweza kutungwa kwa sababu ya mtu mmoja tu ili aache kazi. Na kinacho influence sheria ambazo ziko against God, inatungwa sheria, hakuna kuabudu ukiwa ofisini hapa. Hakuna kuonekana na kitabu cha dini. Lakini kumbe analengwa mtu mmoja ambaye anakuja na Bible. Alafu okay, ni kazini tu, nitaiacha Biblia, alafu nitatafuta sehemu nyingine. Listen, you are so cheap. You are selling your God in the name of salary. So cheap. Daniel akasema, okay. Umeweka sheria gani? Umeweka sheria ya kumwabudu mfalme. Siku ngapi? 30. Wanachokifanya. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu ili mnione. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali swala tatu. Akapiga magoti kila magoti mara tatu kwa siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo awali, kwamba sheria iliyowekwa kichawi isibadilishe alichokisema Mungu, kitabaki vile vile. Upande huu nimewasikia mmeitikia vizuri kwamba sheria watakazoweka hazitatangua alichokisema Mungu tangu awali. Wameweka sheria usifaulu, lakini ishaandikwa tangu zamani, wao sio mkia bali ni kichwa. Wameweka sheria hautakuwa mkubwa, Lakini ilishawekwa tangu zamani ya kwamba wewe utakuwa mtawala wa watu. Wameweka sheria hautapona, lakini ilishawekwa tangu zamani ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Piga kelele, wamechelewa. Keti. Wakati wazee wachawi wanaiwekea familia yenu sheria isiwe tajiri, Mungu tangu zamani kabla hawajazaliwa alishaweka sheria kwamba wewe utainuliwa, utakuwa mtu mkubwa. Je, tutii sheria gani? Ya mizimu? Je, tutii sheria gani? Ya wazee wa kimila? Je, tutii sheria gani? Ya wachawi? Tunatii sheria ya tangu awali iliyosema Bwana akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Somebody shout, nyosha mkono sema yeah! Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Yeah! Daniel akishakujua kuna sheria mpya, akaendelea na sheria ya zamani. Sheria ya nani? Ya Mungu wake. Sasa hao wamekuja leo. Chochote ambacho kimewekwa kwenye familia yenu, wameandika hii familia itakuwa hivi. Jamani, hizo ndo sheria nazozungumza. Hao wanawake kwenye familia watakuwa hivi. Hao wanaume watakuwa hivi. Hao watoto huyo mama watakuwa hivi. Huu ukoo utakuwa hivi. Ipo sheria tangu zamani ambayo Mungu alikuita kama mtu wake, alikuita kwake, alikuchagua miongoni mwa watu wengi na akasema atakubariki. Tunasimama na sheria hiyo. Tunasimama na sheria hiyo. Tunasimama na sheria hiyo. Hii ya wachawi tunafuta. Keti. Na tunafutaje? Kwa kwenda kinyume. Imagine nikiuliza hapa, Daniel alienda kinyume na sheria ile kivipi? Sheria ilisemaje? Asubuhi mtu akumuomba Mungu, akitaka kuomba amuombe nani? Mfalme. Daniel akafanyaje? Kama kuna watu na mgogoro nao, na I'm not happy na wao kabisa, ni wao watu ambao wanasema wanamjua Mungu, wameokoka, wakienda huko kwenye mamlaka huko, vitu vinaenda vya kichawi, hawaongei. Mungu na akupige kwa sababu umeidharisha jina lake. They don't talk in the name of position. Biblia inasema Daniel, sio kwamba Biblia inatuambia vizuri, sio kwamba Daniel alifanya ajui, akisha kujua. So Daniel akawa anasubiri weke muhuri, akasema maneno yao yana nguvu lakini nasubiri muhuri. Hata Daniel alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. NIV inasemaje? Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened towards Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. Meaning, hakuna kilichofanyaje? Kilichobadilika. Rudi kwenye maamuzi ya wale wazee. Walikuwa wanamwambiaje mfalme? Rudi. Unaona ile neno, sasa mfalme umepiga marufuku, katia sahihi maandiko haya yasibadilike. Neno yasibadilike ndo seal. Maana yake ukaya seal. I don't know kwenye Kiingereza anasemaje, lakini neno yasibadilike maana yake ndo seal. Haiko direct lakini ile ni seal. Daniel baada ya maandiko kuwekwa wazi na seal, aliacha. Now listen to me. Kuna maandiko yamewekwa katika ulimwengu wa roho, wameyapiga na muhuri, usipate kazi. Je, tuyaache? Piga kelele, tufanye kama Daniel. Apply kazi kama kawa. Mnajua story ilivyoenda. Baadaye kwa sababu Daniel alienda kinyume na sheria ya kichawi, wakamkamata wakamweka tundu la simba, alikufa. Shadrach, Meshach na Abednego walipoenda kinyume na sheria kwenye moto walikufa. Wewe unadhurika kwa sababu you are so called. Wachawi wanawekaje sheria katika ulimwengu wa roho na amri? A, wanatumia kitu kinaitwa manuizo. Manuizo. Manuizo ni enchantments kwa Kiingereza. Enchantments au casting spells. Kwa hiyo wanatumia maneno. Yale maneno yanawekwa kama sheria. Maneno ni kama hivi, watu wanaenda kwa waganga, wachawi, wanachukua dawa za kishirikina, Wanaenda kwenye maeneo ya kiganga au wanaambiwa waende njia panda au popote, alafu wananena maneno kama sheria. Kuanzia leo huyu mama aachike. That's a law. Kama uko unajiuliza sheria za kichawi, ndio sheria. Maana sheria ni kile kilichopitishwa usikivuke. Mtu anakuja anachukua chakula, ndani ya kile chakula anaweka kitu, alafu anazungumza. Akila hiki chakula tumbo lake lisije likabebaga nini? Mtoto. Mtu anazungumza kwenye hewa, anafanya akivuta hii hewa achanganyikiwe. So wanaweka sheria kwa kutumia maneno yanaitwa manuizo. Kunuiza ni kuzungumza unachokitaka kichawi. Wanaweza kuchukua nguo zako akanuiza, akivaa nguo hizi iwe hivi. Wanaweza kuja kwenye mlango akaweka dawa akasema akivuka hapa. Are you listening? Hayo ndio inaitwa manuizo. Ni sheria ile. Maana yake uvuki. Ukivuka unakutana na adhabu. Ukiabudu tunakutupa kwenye tundu la simba. Ukikataa kuabudu sanamu tunakutupa kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo manuizo yanaenda na adhabu. Ukienda kinyume unaadhibiwa. Asisafiri, akilazimisha kusafiri na apate ajali. Ndio manuizo yanayofanya. Manuizo yanaenda sambamba na adhabu. Kwa walichokuwa nakifanya hapa, nyie mnakisoma tu, lakini manuizo. Mfalme, watu wakuabudu wewe, asikuabudu wewe au wawe. Na ndio maana Daniel alikuwa kwenye tundu la simba. Mfalme akamfuata akamwambia, Daniel, mimi sikujua hii sheria walikuwa naweka na kulenga wewe. Ninatamani nikutoe lakini nilishaweka muhuri. Mfalme mwenyewe ndo akashtuka akasema, kumbe walikuwa wananisifia. Sio kwamba walikuwa wananisifia nafanya kazi sana, no. Walikuwa na lengo lao. Anashtuka baadaye. Akasema, Daniel, natamani nikutoe ila sasa, kwa sababu alikuwa anampenda Daniel, alimtafsiria ndoto. Na kujua wameweka kwa ajili ya Daniel. Ndio ameshtuka, ye, too late, na sheria ibadiliki. Lakini aliongea neno moja yule mfalme, japokuwa sio Mwisraeli, akasema najua Mungu wako atakulinda. Ay. Walipoenda kuchungulia wakamkuta Daniel mzima. Surprisingly, kilicho ni surprise mimi sio Daniel kuwa mzima. Hiyo ni obvious kwa Mungu wetu. Hamjanisikia. Kilicho ni surprise ni yule mfalme baada ya kuona Daniel mzima akasahau muhuri, akawaua wale watu. Hey. Siku mambo yakigeuka, hawa wachawi itakula kwao. Yaani kilichonishangaza pale sio Daniel, Mungu wetu kutulinda na simba, mbona cha kawaida. Kilichonishangaza ni mfalme kuingia kumuona Daniel afa akasahau kwamba aliweka muhuri. Akaua wale watu waliomfanya hivyo. Uwa wote. Aya, piga kelele. Aya. Aya. Namna ya pili ya kuweka sheria. Sheria, tafsiri ya sheria leo tunadili na kuangalia sheria manake mpaka usivuke. Sheria manake inawekaga nini? Limit. Sio wananisikiliza watu? Tafsiri ya ngapi? Ya pili. Tafsiri ya pili manake kuweka sheria. Tafsiri ya pili manake ni kufunga mafundo. Waganga wanafunga mafundo. Na nilishawafundisha somo la manuizo liko YouTube. Nishafundisha uchawi wa manuizo. Uchawi wa mafundo nishafundisha. That's why sitakaa hapo. Najaribu tu kupita. Wanatumia mafundo. Mafundo ni nini? Wanakutight. Wanaweza kwenda hata kwenye mti. Wanaweza kuchukua nguo. Wanaongea. Sasa mafundo inaendana pamoja na manuizo. Wananuiza maneno ambayo wanatakiwa uwe, alafu wana tight. Alafu ile kama ni kamba wanaenda wanaweka porini. Siku ikioza ikaisha, mtu naye anakufa mahali aliko. Lakini kipindi ikiwa bado ipo imefungwa, hilo jambo uvuki, utoboi. Lakini sambamba na hiyo, endelea kuandika, wanaweka sheria ya kukufunika. Wasio na kawaida kufunika. Aidha unaweza kufunikwa kwenye viungu, chupa au chini ya ardhi. Ndugu yangu, utoke hapo. Inachukuliwa picha, inachukuliwa nguo, au linaandikwa jina lako, au inaandikwa nafasi yako unaogombea, wanazika. Kwa kwenye chungu wanafunga hivi. Wanaweza kufunga kwenye chupa kaweka juu ya maji ukaenda. Hiyo ndio naita ameenda na maji. Hizi ni kauli za washirikina mnaziongeaga tu. Vitu vingine mnaviongeaga hata mjui chimbuko lake. Wewe imeenda na maji ni hiyo. Ndio kauli hii ya kishirikina. Wanachukua wanaweka juu ya maji inaenda. Na ikiondoka manake wamekufagia na wewe. Ndio unasikia mtu vitu vyote vimeondoka, nyumba nzima imeungua. Nimesema njia ya kwanza nini? Wanatumia nini? Manuizo. Ya pili mafundo. Ya tatu kufunika au kuchimbia. Ndio maana unaona wachawi wengi, chukua hiki kitu chimbia pale, chukua hiki kitu chimbia pale. Kuchimbia maana yake ni kuchimbia simply ni kufunika au kuzika. Zote language moja. Kufunika, Kuchimba, kuzika. Neno kuzika maana yake asaulike. Imagine umechukua picha yako afu imezikwa somewhere. Afu anataka kuolewa. Kila anataka kukuoa anaanza kukuhisi kama maiti maiti. Njia nyingine wanayotumia ya kuweka alama, signs. Wanaamua mtu aweje kwa kutumia alama. Inaweza kuwa ni alama ya kifo. Wanaweza kuwekea alama ya mauti. Wakichonga hii alama somewhere, wana alama zao za kichawi. Wakiweka ile sign, huyo mtu anakufa. Kuna alama ya kuugua, kuna alama ya kufilisika. Wana alama ya kila kitu, kupoteza fedha. So mtu anaweza kuja hata kwenye nyumba yako akaichora alama akaenda zake. You don't understand. Baadhi ya alama mnazozikuta na mjui mtu ameweka ni za kichawi. Oh, naongea na watu ambao they are so physical. By the way, kuna somo la alama ya Mungu mmeja alikuwa anafundisha juzi. Mimi siongea alama ya Mungu. Naongea alama za kichawi. Na usiogope, na Mungu naye anatokea alama sisi pia. Lakini kuna alama za kichawi. Moja wapo alama za kichawi ambazo ni sheria wanaweka kwenye vitu vyako au mwili wako. Mtu anaamka asubuhi kachanjwa. Ile sio mkato. Nitumie lugha gani? Ile sio kati kama kati au mkato. Tunaposema kuchanjwa au kati, ile ni mark. Ukiita mark umepatia, sio kati. That's a mark. Na kila alama ina tafsiri. Kwamba huyu mtu uliyemwekea hivi, kokota akienda asipate kazi. Hiyo ni sheria. Alafu kuna warokole mnaongea vitu vya kichawi na mjui. Unasikia machale yamenicheza. Hizi ni lugha za wachawi ambao wao wamewekewa alama za kichawi, ambazo zile alama zinawapa signal kwamba kuna mtu mbaya. Signal kwamba hivi ndio wanasemaga machale yamenicheza. Wewe unachezaje na machale umeokoka? Ni lugha za kishirikina. Maana yake ana machale ambayo yanampa signal. Kwa mfano mtu mwingine ni mwizi, anaamua kuiba kishirikina, anakuwa na chale ambazo zinamwambia kuna mtu anakuja, kimbia. Ndio nasikia machale yamenicheza. Neno machale sio kushtuka. Neno machale ni zile chale. Yaani machale ni wingi wa Kiswahili, lakini kwa Kisukuma zaidi machale. Yaani ni wingi wa chale. Kwa hiyo zinapocheza zinampa. Kwa hiyo zile ni mark. Achana. Kwa mtu anakuja na umelala, imagine umeamka. Wengi mnakutaga kwenye mapaja. Wengi wanakutaga mgongoni, mwingine anakuta kichwani, chale. Hapo anazaa chale, anachukua tu dawa, anaweka hapa, anasikia inawasha, anafikiri imeishia pale. No, my dear. Ile chale unapoenda sehemu zozote, pepo wote walioko maeneo pale wanaisoma. Na hapo ukikutana na mshirikina na anaanza kucheka. Ndio maana unakutana na mtu kwenye dada akakuangalia, akaanza kukucheka. Unataka anacheka nini? Anaona umekuwekea chale inayosema hivi afe kesho, alafu anaanza kucheka. Unacheka nini? Kwa sababu wale wanasoma ni language zao. Anyway, let me put it this way. Ni sawa sawa na vipofu na viziwi wanasoma kwa signs. Vipofu na viziwi wanasomaga kwa sign. Wewe ukikuta sign ya kipofu kama hujafundishwa, huwezi kujua ni nini. Lakini anajua. Akigusa anajua hiki, anagusa hivi, anagusa, anagusa. Wana hadi kutype, wanatype kwa alama. So mtu anaweza kuja akakuwekea alama. Wachawi wote wanajua ulichowekewa. Umechumbiwa, unaolewa mwezi wa 12, imewekwa alama, afe kabla ya ndoa. Wachawi wote wanaona. Wanacheka sana. Wanakushangaa unanunua shera. Huyu vipi? So jinsi wanavyoweka sheria za kichawi, wanaweza kutumia mark. Ile mark, you can be marked for failure, marked for accident, marked for poverty. Kwamba popote atakapoenda huyu mtu, ulimwengu wa roho, pepo wote wasome kwamba huyu mtu hatakiwi kuwa hivi, hatakiwi kuwa hivi. Ni sheria imepita na wachawi wote wanaitii. Na kipindi hiki unaona kipindi cha Daniel ilikuwa inaweka sheria nchi nzima waifuate. The same na wewe. Ndio maana ukienda mkoa huu yale yale, ukienda wilaya hii yale yale, ukienda kitengo hiki yale yale. Okay, labda kazi ni mbaya, mbona nitafute kazi nyingine, yale yale. Ukienda kwenye yale ile maka inasoma vile, mnara unasoma vile vile. Huyu asijenge. Wachawi wanaweka sheria za kichawi kwa maandishi ya kichawi. Haya maandishi manake unaandikiwa uweje, au andika waraka wa kichawi. Kuna wale pepo tunaitaga demon with assignment or demon on assignments. Pepo anapotumwa akapewa assignment juu ya mtu, anapewa waraka wa kichawi ambao umeandikwa anatakiwa uweje. Kwa hiyo leo tutakuwa tunahusika na kuchoma nyaraka. Inatosha. Simama. Sema kwa jina Yesu. Kila sheria ya kichawi iliyoandikwa, iliyonuizwa, iliyowekwa kwa mafundo, Iliyoko kwa alama waliochimbia mahali, kwa jina la Yesu Kristo, naenda kinyume kila sheria iliyowekwa kwetu, wakasema hatutafanikiwa, hatutavuka hivi, hatutafika level hii. Naenda kinyume kwa jina la Yesu. Toa sauti, naenda kinyume kwa jina la Yesu. Somebody pray, pray, pray. Omba kama kichaa. Yes. Yes.
Jadapa azokopaya. Kentoko paranta kapaya. Pray, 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 pray. Omba, omba, omba. Nenda kinyume. Kila sheria ya kichawi uliowekewa, kila sheria ya kichawi iliyowekewa leo, leo, enda kinyume nayo, enda kinyume nayo, enda kinyume nayo, enda kinyume nayo. Sheria ya kichawi, sheria za kichawi, amri za kichawi ulizowekewa, kaba azopaya jebreke ela kampato
Kwa jina la Yesu Kristo. Now, inua mikono miwili, sema kwa jina la Yesu. Nikiangalia familia yangu naona vikwazo, limitations, mipaka ambayo shetani alituwekea. Ndugu zangu hawavuki na mimi sivuki jambo fulani. Kuna mahali watu fiki, kuna jambo huwa tulipati, hata tujitahidi vipi. Nani alinena? Kasirika. Nani alinena kwa maneno ya manuizo, kwa maneno ya kichawi, akanyunyiza na damu, akaweka na kafara ili tusivuke? Sasa kwa jina Yesu, sasa kwa jina Yesu, kama Daniel alivyoona sahihi na muhuri, baada akaenda kinyume, naenda kinyume yaliyonenwa miaka na miaka, hata kabla sijazaliwa walitunenea hivi, mimi nakataa, naenda kinyume. Kasirika, prayer.
Jeto brakato pratiso frahando sifia resatakatereketusha maseteketereba rikotoso mababadadozozoda rekatara baba zatara baba rekatara baba zatara baba rekatara baba rekesoto praka
Yes. Yes, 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 yes. Baba, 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 baba. Redadaya. Parabaya. Shelabaya. Pandarabada. Baba, baba.
Sotoko pakata, hiyo sheria weka ya masakata, naenda kinyume nayo, naifuta, naiondoa hiyo sheria ya kichawi, hiyo sheria ya magonjwa, hiyo sheria ya ajali, hiyo sheria ya mauti, nafuta, nafuta. Napopiga makofi yangu mchana leo, hiyo sheria naifuta, hiyo sheria naiondoa, hiyo sheria naifuta, hiyo sheria naiondoa, hiyo sheria naifuta, sheria ya kichawi paya kataya mama zelebahaso mere para gatayama mere suza atayaba pereketeketea maria suve eidaria lesuba anta ligada sokepayada mesekeke parada mezuve ede baradia masita anteleke maanto mara supa anta edo baada baada eya masakata mesopelebe eda paradosh.
Meizoraba zokobra kaban Shekete la manto kobra ala katala mante rekobra lia bauza kalalia rikaramanda.
In Jesus' name.
Amen.
Listen. Omba kwa unachokijua. Wangapi wanachukizwa na vitu kwao ambapo kwao kuna kitu hawafikiagi? Unaitikia au unajua kwenu jishida? Kwenye ndoa unajua limitations zenu? Kwenye uchumi? Kwenye elimu? Kwenye mambo ya utawala? Yaani unafahamu kabisa, mimi nazungumza, tunaanza na ile kitu ya ile ya kwetu. Kwenye magonjwa? Yaani kama vile ishaandikwa kisukari, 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 BP. Yaani sheria, yani uvuki. Wengine wamejitahidi kuvuka, imeenda kwa wanao. Usipokasirika wewe, ulisikiza ujumbe ukaomba, mtatokaje? Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Lile ambalo jambo kwetu hatufanikiwi. Nani aliandika sheria? Akapiga mbiu, akawakusanya wachawi, akawakusanya washirikina, akawakusanya waganga, akaweka muhuri ili tusivuke. Nani huyo? Nani huyo? Utaomba unazunguka hivyo unamtafuta afu unafuta. Prayer!
Yes. Zunguka, futa. Nani aliyefanya hayo? Nani aliyeandika hiyo amri ya kwamba nyie Kwenye familia hakuna atakayeolewa.
Yes. Yes.
Kwenye familia hakuna kufika chuo kikuu.
Yes. Yes.
Nani akaandika na akaweka muhuri ya kwamba hii familia hamtapata watoto, hii familia mtakufa maskini?
Yes. Yes.
Ni nani huyo aliandika?
Yes.
Alikaa wapi? Alifanya kafara wapi? Akaweka damu? Nani aliyefanya haya? Naenda kinyume na kufuta hayo, na kufuta hiyo waraka, na kufuta hiyo sheria, hiyo amri iliyoandikwa, hiyo amri iliyoandikwa, hiyo amri iliyoandikwa, ninamtafuta huyo ayo, ninakutafuta, ukaandika hapa, ukaweka muhuri, nafuta, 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 nafuta hiyo sheria, hiyo amri inaifuta hiyo amri, hiyo sheria ya kichawi iliyowekwa, iliyoandikwa, ikaweka muhuri, ninaifuta, ninaifuta, inaifuta, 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 inaifuta hiyo amri ya kichawi, inaifuta hiyo amri ya kichawi, inaifuta iliyoandikwa dhidi ya maisha yangu, dhidi ya familia, dhidi ya uchumi wangu, hiyo amri ya kichawi naifuta.
Futa, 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 futa. Yes. Yes. Futa. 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 Futa sheria. Futa. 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 Yes. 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 Futa. Yes. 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 Futa.
Huyo aliyefanya, huyo aliyeandika, inaifuta.
Futa. Pa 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 pa.
Hata kama simjui, ninachojua ni kwamba tangu mwanzo sikuwekewa hiyo, inafuta. Tangu mwanzo haikuwa sheria yangu, inaifuta. Tangu mwanzo haikuwa sehemu yangu, inaifuta hiyo sheria ya kichawi. Rateparadosaya.
Endelea kufuta, endelea kufuta kila sheria, sheria ya magonjwa iliyowekwa katika familia yako, sheria ya magonjwa, sheria ya mateso, sheria ya BP, kila magonjwa yaliyowekwa kama sheria juu ya familia yako, endelea kufuta. Nafuta kila sheria, sheria ya BP, sheria ya kisukari juu ya familia yangu, nafuta, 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 nafuta.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Now. Wangapi wanasema mtumishi, we are so tired na maisha. Unajua shida ya uchawi ni moja. Hauangalii bidii yako. Mimi nawaambia kuna watu wana bidii, achana na wewe mvivu, mimi siongelee mvivu. Kuna watu wana bidii. Kama ungekuwa na mafanikio kulingana na bidii yao, ungekuwa mbali. Nani anaondoa mafanikio hapa? Unachokivuna na bidii yako havifanani. Yaani kujitoa kwako. Kwa hiyo wachawi waangalie hilo. Wenyewe wameweka sheria yao. No matter unavyo struggle huvuki. Na unataka tufanye kwa nguvu zaidi. Chukua mafuta, weka mkononi. Kama una mafuta mwenyewe. Na wale watu ambao ni wajanja ni wale wana mafuta ambao baba aliyatoa kwa ajili ya kumaliza wachawi. Yako pale yanaitwa embargo. Baba alipomaliza kufundisha somo la ushirikina, ametoa mafuta yanaitwa embargo, maana yake kuweka full stop au kufuta kila kitu cha kichawi yale pale. Sema embargo. Na hayauzwi, yanagawiwa bure pale nje, umeshindwa kuchukua. Nenda pale uchukue yako mengi, ukichelewa basi. Ukimpata mtu anaye akuwekee embargo. Haya mafuta ni special kwa ajili ya kuweka full stop kile ambacho kimekuwa kitokea. Matatizo yote ambayo yamekutokea kishirikina, na ni special kufuta. Kama ambavyo somo hili nilikuwa nafundisha. Make sure unapata mafuta katika kanisa lote la ECG aliyoko karibu na wewe, au upige namba zako kwenye skrini yako, utaelekezwa jinsi ya kupata mafuta, yatakufikia mahali uliko. Nyosha mkono. Nataka hawa wachawi wajipate huko waliko. Weka hivi, weka hivi, weka hivi. Paka, usiweke yakakaa mkono, paka mkono, yani uwe free. Pia kile sema kwa jina Yesu. Naweka embargo. Naweka full stop. Kila sheria ya kichawi naikomesha, naifuta, iliyoko kinyume na familia yangu, iliyoko kinyume na afya yangu, iliyoko kinyume na mafanikio, iliyoko kinyume na uchumi, nafuta. Prayer, futa. Yes. Yeah, hey, hey, changamka. Yes, futa. Futa. Mapapapapapabas. Kila amri, sheria ya kichawi, maelekezo ya kiganga, futa.
Yes.
Kufuta ni hivi.
Futa, futa. Weka embargo, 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 full stop. Kila uchawi uliofanyika, kila uchawi uliofanyika, kila amri iliyofanyika, naweka embargo, naweka embargo, nafuta.
Yes. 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 Futa. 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 Futa mikononi yaliyotamkwa. Futa. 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 Yes. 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 Yes.
Kila maneno ya kichawi futa. Kaya masapraida nafuta hayo maneno, nayafuta. Yaliyoandikwa mauti nafuta, yaliyoandikwa hasara nafuta, nafuta kila maneno mabaya ya kichawi, nafuta sheria za kichawi zilizoandikwa kwangu. Napofanya ishara hii ya kufuta, nayafuta hayo maneno, nafuta hiyo sheria. Futa, futa, futa. Paya kataya baradia sekataradia moska vida masopradiga baradia baradia paseke tayaba.
Yes, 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 yes. Lililoandikwa kwa ukoo wako ya kwamba wana ukoo, wana familia hawataolewa. Lililoandikwa wana familia hawatajenga. Lililoandikwa hawatafanikiwa kielimu. Lililoandikwa hawatafanikiwa katika masomo yao. Lililoandikwa hawatapona ugonjwa huu. Kila mwanafamilia hataugua ugonjwa huu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Futa, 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 futa. Ongeza bidii, ongeza bidii. Pray, pray. Inatokea katika ulimwengu wa roho, inafanyika. Hawa wachawi wanaona kinachofanyika, wanaachia hizo roho zinakimbia, zinaachia biashara yako, zinaachia afya yako, zinaachia hizo roho, zinaachia hizo roho, zinaachia hizo roho, zinaachia. Hawa wachawi wanaachia, hawa wachawi wanaachia. Ongeza bidii, wanaachia, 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 wanaachia. Futa in Jesus mighty name. Itikia kwa nguvu, amen. Listen, ngoja nikwambie siri. Siri ya ulimwengu wa roho. Neno ulimwengu wa roho ni ulimwengu ulio rohoni usioonekana. Maana yake kuna ulimwengu huu. Yaani kwa lugha nyingine kuna dunia hii ambayo una ramani kabisa. Na kuna ulimwengu mwingine usioonekana. Uchawi unatokea huko. Ashukuriwe Mungu na uzima wetu unatokea katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Now listen to me. Chukua mkono wako uliopaka mafuta. Weka sehemu yoyote ambayo unaikumbuka uliokuchanjwa. Kama ukumbuki ni wapi, weka mkono tu kichwani. You will see. Ngoja utaona pepo atakavyotoka hapo. Afu fumba macho yako, afu acha niombe. In the name of Jesus. Ninaamuru moto. Funika macho yako kama sio mhudumu. Macho yako na kufunika macho na kusaidia kuconcentrate. Kwa jina Yesu. Alama za kichawi walizoweka wachawi, washirikina, wengine ulikuwa nao ndani ya nyumba bila kujua ni wachawi. Usiku wakageuka wakakuchanja. Wengine walitokea mbali wakaja kaingia ndani ya nyumba wakakuchanja. Wengine walikutoa nje kabisa wakupeleka mbali wakakuchanja. Kila alama, kila alama, kila alama, kila alama, kila alama, kila alama uliyowekewa, kila alama uliyowekewa, kila alama uliyowekewa, kila alama uliyowekewa, kila alama, kila alama. Wengine mtaanza kuwashwa, wengine mtasikia kuwashwa nao. Ile chale zitaanza kuwasha. Wengine walizificha mahali ambapo huwezi kuona, wengine ziko mgongoni. Kila alama, kila chale, kamata moto now, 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 catch fire. Kamata moto, kila alama, futika, futika. Weka mkono kichwani kama hujui alama iko wapi. Father, I pray kwa mafuta hayo aliyokamata, mafuta ya kuweka kila aina ya nguvu za giza mahali zinapostahili kuwa, sio kwenye mwili huu, sio kwenye mwili huu, sio kwenye mwili huu, sio kwenye mwili. Alama kwenye vidole, alama kwenye mikono, alama kwenye viwiko, alama kwenye mapaja yake, alama kwenye paji la uso, ili asifanikiwe kila endapo. Kila alama ya kichawi wanaitumia kumonitor mtu huyo, waliweka kwa mtu huyo. Catch fire!
Fire!
Command fire, fire, fire. Ita moto, ita moto, ita moto.
Fire the Holy Ghost! Command fire!
Shout fire.
Fire!
Shout fire.
Fire!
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 Fire.
Fire! Shout fire! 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 Fire the Holy Ghost! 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 Come on fire! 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 Come
Shout fire!
Fire!
Listen to me. Nyanyua mikono miwili juu. Kila alama uliowekewa ambayo wanaitumia kufuatilia walichokisema juu yako. Wanasema yule tuliyesema asifanikiwe kupata hii kazi, yule pale, yule pale. Hiyo alama naifuta. Nafuta hiyo alama. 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 Futika.
Futika.
Pray, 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 pray. Start praying.
Weka mikono yako pamoja, futa hiyo alama. Futa hiyo alama. Unaweza kuomba zaidi ya hapo. Futa hiyo alama. Alama yoyote ile, futika. Alama yoyote ile, futika. Alama yoyote ile, futika. Kila aliyeiweka.
Yes.
Ninapoomba mchana wa leo, wewe alama, futika.
Yes.
Alama ya chale, futika. Alama ya magonjwa, futika. Alama ya ajali, futika. Kila aina ya alama. Na wapiga makofi yangu nikiomba. Na wapiga makofi yangu nikiomba. Wewe alama nakufuta. Wewe alama ninakufuta. Wewe alama ninakufuta. Kaya masopra ida baradia. Alama ya aina yoyote, hiyo alama ya kichawi waliokuwekea usiku, waliokuwekea kwenye ndoto, futa hiyo alama, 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 futa hiyo alama.
In Jesus name.
Amen.
Nyosha mkono wa kulia juu. Sema kila alama ya siri iliyowekwa ambayo wanaitumia katika ulimwengu wa roho hata kunifanyisha vitu vibaya, mpaka watu wengine wananiota kama mtu mbaya, wananiota kama mchawi. Ile alama niliyowekewa, identity fake, futika.
Futika.
Shika uso wako hivi, mikono miwili. Sema kila sura bandia niliyowekewa, watu wananijaji na kuniwekea sheria ya mambo mabaya kwa sababu ya sura niliyopewa. Pengine nimewekewa sura ya mnyama bila kujua. Kila sura fake, kila mask niliyowekewa katika ulimwengu wa roho, toka, toka, Kwa kama unaweka mikono, toa, toa, kemea, kemea, kemea.
Toka, toka. Sura feki waliokuwekea, toa kwa jina la Yesu. Wewe sura feki, toka kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeniwekea, toka kwa jina la Yesu. Iwe ni ya mnyama, toka kwa jina la Yesu. Kila sura feki, toka kwa jina la Yesu. Napofanya ishara hii, natoa hiyo sura, naondoa hiyo sura. Sura ya kizee naiondoa. Kila pepo aliyeweka hiyo sura, naondoa. Come out, come out, come out, come out. Ondoa hiyo sura, ondoa hiyo sura, ondoa hiyo sura. Kila sura feki waliokuwekea, kichawi, ondoa hiyo sura. Kwenye ndoto, ondoa hiyo sura, ondoa hiyo sura, ondoa hiyo sura. Kaya masopraida, na ondoa hiyo sura, na iondoa hiyo sura walioiweka. Sura feki ya kipepo iliondoa kibali, iliondoa baraka, na iondoa, na iondoa, na iondoa.
Pray, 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 toa, toa, toa. Sura ya mikosi, sura ya kukataliwa, sura ya uadui, Wamekuwekea sura, Kiutana kila mtu, Unagombana na watu, Ondoa hiyo sura, Ondoa.
Naitoa. Naiondoa. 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 Naiondoa.
Ondoa.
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 Naiondoa. Naiondoa.
Hey, now, now, now. Wahudumu wote, shika watu walioko mbele. Alafu pastors wape mafuta hao wahudumu. Mhudumu mmoja ambaye yuko free amwekee mafuta kwenye paji la uso. Wengine wamshike, wengine waweke mafuta. Aya, 1 2 3 4, fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Out!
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 Command out, command out.
Out! Command out, command out, command out. Come out! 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 Kila pepo, come out! Come out! Come out! Kila uchawi, come out! Come out! Command out! Command out!
Wainue tena.
Command out!
Wainue tena, wainue tena. Shikilia, chukua mafuta tena. Kama ni wa kiume awepo wa kiume, kama ni wa kike ama mafuta utaweka tumboni. Weka wewe mwenye mafuta, shika tumbo. Nataka tuwatese hawa pepo, tuwatese.
Oh yes.
Tuwatese, tuwaunguze.
Oh yes.
Tufute alama za kichawi.
Oh yes.
1 2 3 4, fire!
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 Nenda. Nenda. Nishike mkono wewe. Mungu akufungue usiumie tena na pepo. Amka uende. Mlete huyu mwenye kelele sana. Haya, niangalie. Niangalie. Naomba mafuta. Ibada ya pofusha wachawi itakuwa Jumapili. Nataka macho ya huyu. Hautamuona huyu binti tena. Now, chukua vitu vyako vyote ulivyo navyo. Binti, amka. Amka. Amka, wachawi watakuona tena. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka, umefikaje hapa mbele?
Sikumbuki.
Ujui umekujaje?
Ndio.
Basi usiogope, nenda uketi Rebeka. Now, chukua vitu vyako vyote ulivyo navyo. Chukua vitu vyako ulivyo navyo. Na ana passport, na ana kadi za benki. Hakuna anaye kuomba kadi yako, ni wewe tu ishikilie huko. Nataka upake mafuta ya embargo. Ai. Embargo tulishafundishwa ni kuweka full stop ya kitu ambacho kilikuwa kinatokea kitokee tena. Si chuma ulete. Piga kelele embargo. Si kukosa kazi. Wanaitikia watatu watatu. Si kuwa mgonjwa kila siku. Yes. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, I put to an end. I put the embargo. Every problem, every attack, every sickness, in the mighty name of Jesus. Piga kelele full stop.
Full stop.
Inatosha, hifadhi vitu vyako.